Vita juu yetu. Sasa hivi
Simama. Nyosha mikono juu.
James. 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 James.
Ili tuongeze wateja wawe wengi zaidi.
Kazi ndogo imeisha.
Tu kwa sababu ya uwezo niliopewa na Mwenyezi Mungu ya nahisi hii niliyofanya karibia shule ya 80 sasa. Kwa sababu Mungu amenibariki, lazima nifanye uwezo wa tofauti. Na pia sio mwisho. Kadri Mungu atakaponibariki nitaendelea kufanya mengine na mengine zaidi ya haya unayoyaona.
Naomba nimuulize mawili matatu. Mzee, sijui unaonaje hili zoezi la Mheshimiwa Samia?
Zoezi safi sana. Zoezi safi, watoto wetu hawapati tabu kwenda Mgondole, si wapi huko, si wapi, lakini wako hapa hapa tufaulu yuko ndani. Tufaulu kwa hapa, basi tunashukuru mzazi.
Sawa, na pia nipende kumuuliza kakaangu pembeni hapa, labda una maoni gani?
Nashukuru sana. Mwenyezi Mungu amjalie huyo kijana kuwa na moyo huu alionao. Yaani kwamba ametusaidia kijiji, yaani mtaa wetu hauna shule bora kama hizi. Yaani watu kama hawa wanatakiwa wawe wengi na wajitokeze, wawe na moyo kama baba. Asante sana, ubarikiwe kwa hiki ulicho nacho.
Sawa basi nisiwachoshe.
Kipindi chetu kinaishia hapa. Ni mimi mtangazaji wenu Lydia Vincent kutoka TB Tanzania. Asante.
Sikiliza. Sasa mwenzangu kilichomtokea kule, kilichomfanya mmekiona. Sasa leta fyoko bongo wake halali yangu. Oya. Piga roti hapo. Haina shida. Jiwezi yule mama Ruti. Nitakuwa bosi.
Tulia. Toa pesa. Toa pesa. Toa wewe kitu. Tulia kila kitu. Changamka, changamka.
Halo. Afande Kingi, mimi Inspector Bravo hapa. Wapi?
Temeke ndio, sehemu gani? Nakuja sasa hivi, nakuja sasa hivi. Mr. Bigo, kuna tukio limetokea Temeke na wahi sasa hivi. Naomba uendelee na taratibu zinazofuata alafu utanijulisha ofisini.
Sawa afande.
Debora. Yaani shogangu bora hata mimi nilivyokuona, maana umguli kwa ni wa kwako.
Vipi, kuna usalama?
Na majanga Meli. Kilichonikuta jana usiku siwezi kusahau katika maisha yangu. Naomba tu tukatafute sehemu tukae nikusimulie vizuri, maana na mazungumzo marefu sana na wewe.
Haya, kwa kuwa naelekea kazini, tupitie hapo kuna mgahawa tukae tuzungumze.
Basi sawa tu. Basi Meli, hivyo ndio ilivyokuwa shoga yangu. Yaani hapa nina wasiwasi, yaani hata sielewi mwenzako.
Lakini shoga yangu, mwanakulitafuta mwanakulipata. Nilikushauri twende tukafanye kazi wote, lakini hukutaka kunisikiliza. Mimi wewe. Nikwambia achana hizo kazi, njoo tudundulize huku. Mama vingengele ngengele uvitaki. Haya, umeona?
Mwenzako Meli, mimi vihela vya kujichanga changa kutafuta taratibu mwenzako siwezi. Nishazoea hela ya papo kwa papo.
Sawa, lakini hata kama ukipata hivyo vichenche chenche si ni vya kwako kuliko hivi vya shuruba. Mara leo umepigwa, haya wangekuvunja na wewe kiungo kimoja hapo.
Ndo hapo sasa.
Haya, kwa hiyo maamuzi yako ni yapi? Tunaenda saluni au?
Kwa kweli hapo hapo bora tu niende saluni Meli.
Mwenyeji wapi? Tabora. Afande Kengi, kuna taarifa zozote umezipata kuhusu hili tukio?
Ndio. Mbona sijapata taarifa yoyote kiongozi.
Okay, nimekuelewa. Sasa jaribu kuchukua maelezo, sawa? Utaniwekea faili ofisini, nitakufanyia kazi.
Nilijua lazima mtakuja. Nilijua kilichokuleta kwa awamu nyingine. Nataka nikitambue zaidi ili nijue na kusaidia.
Sawa mganga, mimi kurudi ni wajibu wangu pale unaponifanikisha kufika. Kwanza nashukuru sana kwa msaada ulionifanyia. Sasa hivi ni tajiri, lakini pia ninachohitaji ni kuwa tajiri zaidi ya hapa nilipofikia. Ndio msaada wangu mganga.
Hey. Unahitaji uzidi hapo, dunia ikujue, si ndo manake?
Ndio mganga. Ndio mganga.
Sio shida, sio shida, na utafanikiwa
Sawa.
endapo utakubali masharti ya dawa zangu kwa mara nyingi.
Kwa suala la masharti mganga, mimi sina shida kabisa. Masharti yoyote mimi nitafanya.
Sawa. Ola ola ola. Wakulu, wakulu, nipeni zana yangu. Wakulu, nipeni zana yangu.
We.
Sasa kabla sijakupa dawa, nataka nikupe masharti.
Sawa mganga.
Sharti la kwanza, unatakiwa utembee na mabinti watatu kwa pamoja ambao ni bikra, yani hawajatumika, ndio unatakiwa utembee nao.
Hakuna shida mganga.
Si tunatembea nao tu, tunaona barabarani, tunaongoza nao tunatembea, si ndio?
Hapana, sina maana hiyo, namaanisha ulale nao, ufanye nao mapenzi, watatu wote kwa pamoja ambao hawajawahi kutumika, yani bikra.
Sawa mganga, mimi nitatimiza hilo.
Sharti la pili, unatakiwa upate damu ya mwanadamu mwenye ulemavu wa ngozi, namaanisha upate albino, damu yake, damu ya moto moto.
Sawa, hata hilo nakuahidi kwamba nitalitimiza. Mimi hayo yote nakuahidi kwamba nitatimiza.
Sawa. Sikupi dawa nyingi, ni dawa kidogo tu, ila itakufanya uwe mkubwa, dunia ikutambue wewe ni nani. Hii dawa hii unatakiwa utie kwenye damu ya huyo mwanadamu mwenye ulemavu wa ngozi ambaye ni zeruzeru, kisha unywe kwenye kifuu. Sijui unanielewa?
Sawa.
Unywe kwenye kifuu. Shika, utumie kifuu. Naweza mkaenda.
Samahani mganga. Kuna kazawadi kadogo tu nilikuwa nimekuletea kwa ajili ya shukrani, kwa ajili ya mambo ambayo unanifanyia kuwa mazuri zaidi na kuendelea kufanikiwa zaidi na zaidi, kuwa tajiri.
Sawa, naweza mkaweka hapa.
Sawa. Mpe.
Nimkatie kidogo eti.
Mpe yote.
Yote.
Lete yote.
Ah. Yes, basi sana. Basi sana. Basi. Hapo, bosi hapo. Usiwaze sana, usiwaze. Sawa. Usiwaze sana, usiwaze.
Unajua ninachofikiria ni kitu kimoja. Nimekubali masharti, lakini masharti ni magumu sana.
Ah.
Sijui nitafanikisha vipi. Unajua kwa kizazi sasa hivi ni vigumu sana kumpata mtu ambaye hajawahi kuguswa.
We.
Yaani namaanisha bikra.
Ah. Hapo. Wako, we, wako bosi.
Hapo vita. Sawa. Ndio maana mimi nakwambia mimi professional. Mi professional. Ni mjanja wa kufikiri.
Sasa wewe unafikiri tutawapataje hao
Wale wanapatikana wanafunzi ta. Wale wapo.
wanafunzi?
Haya.
Kuna mwanafunzi sasa hivi unaweza kumpata ambaye bado ni bikra?
Wewe, sio wale wanafunzi wa yes no. Wale wa primary wa darasa ya msingi.
Ah, wa shule ya msingi. Okay. Sasa
Niachie tu mimi ta. Unawapata? Unataka ngapi?
inatakiwa unihakikishie tuwapate kwa muda maalum. Hiyo naona kwamba tumeshaifanikisha.
Hiyo niachie mimi.
Na swala la arubino,
Hapo sasa. Hapo Rubino. Huyu hapa huyu. We, huyu hapa we.
sawa, itakuwa vizuri.
Nafikiri hiyo kazi ndogo sana kwangu mimi.
Oh.
Nafikiri ondoa shaka kuhusu hilo. Meisha.
Ah, mimi wigo nilionao nitafanikisha mambo yote ambayo nilipewa masharti, tena kwa wakati mzuri ambao unastahili.
Safi.
Bosi wangu.
Safi.
Sawa.
Tunashukuru sana. Safi.
Sawa.
Twende boss.
Naomba hayo yote yatimie kwa wakati. Sawa? Sawa.
Sijali bosi.
Basi sana. Tena basi. Safi.
Sasa sikia.
Ndio mkuu.
Nimekupa kazi kwa kuwa nakuamini.
Yes mkuu.
Naamini kwamba utaikamilisha. Sawa?
Basi.
Kweli afande, sijafanikiwa kupata taarifa yoyote kuhusiana na tukio hili tangu nimefika.
Mr.
Bigo, ni nini kinaendelea hapa?
Sawa. Hili swali linatakiwa serious. Nihitaji tuzidi kupambana tuwapate wahalifu. Haina jinsi.
Jamani, nimewaita hapa kwa swala moja tu. Nimekagua ripoti zenu, nimeangalia ripoti ya kila mmoja mmoja na nimekuta ripoti sio nzuri kabisa, na hususan tangia kifo cha Afande James nikaona vitu haviendi sawa kabisa. Kwa hiyo kuna jambo ambalo nimelifanya, nimempandisha cheo Mr. Bravo kuwa inspector ambaye atalishughulikia pia swala hili la Mr. Brown ambalo James aliliacha. Kwa hiyo nimempandisha cheo, kuanzia sasa hivi utakuwa inspector. Au mnasemaje?
Kamishna, kwa upande wangu mimi naliafiki swala lako na maamuzi yako pia kwa ujumla.
Ndio.
Na kwa kazi hiyo ulompa na kuahidi nitashirikiana naye kwa 100% na nina imani kwamba tutafanikisha hili swala. Asante sana.
Okay, asante sana. Pale Mr. Bigo.
Kufariki kwa mwenzetu sio kulenga kwa mtu mmoja ambaye sisi tunamuhisi. Tupambane na wengine ambao wapo sana, kuna panyarodi na mambo mengine ya kufanya. Mimi nadhani iko hivyo. Ndio.
Okay. Basi hili swala ngoja nilitafakari na nilifikirie vizuri, zaidi nitalifanyia kazi.
Sawa afande.
Naweza mkaenda.
Umezishika fahamu, hujawahi nifelisha, nikikukosa nawaza. Ah, penzi letu ni karamu, Mwenyezi kapitisha. Mimi.
Hivi Debora, ulikuwa na maana gani pale kutuambia pale sehemu ile sio salama?
Meli, huwezi amini, kuna mtu kapita pale aliyehusika na kifo cha Jessica, huwezi amini.
Nini?
Ndiyo.
Sasa ni kwa nini usingetuambia pale tukatoa taarifa tukaita polisi?
Sikiliza Mary. Masuala ya polisi ya nini? Unaenda polisi una ushahidi gani? Kama swala la kwenda polisi itakiwa siku ile kifo kimetokea ndio tuende polisi. Tunaenda polisi kufanya nini?
Lakini mimi na ushahidi tosha. Mwanzo mwisho tukio la Jessica mimi nilikuwepo. Naweza nikawa shahidi pia.
Alafu isitoshe Jessica ni rafiki yetu, kwa nini tusitoe taarifa mapema polisi?
Yaani mimi swala la kuita polisi haina maana. Kwa sababu gani? Kama ni swala la kuita polisi itakiwa siku ile kifo kitatokea. Tuna ushahidi gani? Wasiwasi sasa tuko hapa tunaweza kuendelea na mambo yote.
Hebu Shem, Mary, tuondokeni. Mimi sina amani kabisa na hii.
Yeah, naomba tu kwamba muwe makini mnapokuwa mnaingiza huo mzigo. Kinachotakiwa mzigo uweze kufika salama na ukiwa katika mikono yenu. Yeah, kuweni makini sana. Okay, sawa.
Naam, Mr.
Karibu, karibu.
Brown. Habari yako?
Salama. Karibu.
Asante sana Mr. Brown.
Ndio.
Vipi kazi zinaendeleaje?
Tunashukuru Mungu.
Naam.
Tuko vizuri. Zipo kwenye mpangilio ulio sahihi kabisa.
Sawa.
Okay.
Mr. Brown.
Yes.
Nadhani hiyo picha unaiangalia kwa makini sana.
Yes.
Huyo mtu tuwe naye makini. Na majibu sahihi nadhani nitakuja tena kwa mara ya pili tujadili zaidi kuhusu huyo jamaa.
Haina shida. Itabidi tuwe uangalifu zaidi.
Sawa. Mimi naenda.
Okay, haina shida.
Kama ulivyoniambia kwamba kuna masuala nyeti unahitaji kuniambia, nimefika hapa sasa hivi nakusikiliza.
Yes, nimekuita tena kwa ajili ya kukusisitizia juu ya lile swala nililokuambia kuhusu Mr. Brown. Amekuwa anatusumbua sana jeshi la polisi. Amekuwa anafanya matukio tofauti tofauti na nakuamini, na ndio maana nakusisitizia tena ya kwamba hili jambo linatakiwa liwe siri, hata mke wako, hata ndugu yako, hata mtu yoyote wa karibu asilijue hili swala, kwa sababu tunaonekana jeshi la polisi hatufanyi kazi kwa ufanisi, na ni mtu ambaye mmoja tu anatusumbua kiasi hichi, na mimi nakuamini, na ndio maana nimekupa hii kazi uifanye.
Kamishna, nimekuelewa na mimi nakuahidi kwa yamini yangu nitatimiza majukumu yangu na kuhakikisha hii mission ya kumfuatilia Mr. Brown inafanikiwa na kuleta majibu ya ufanisi kama tulivyokusudia katika mlengo wangu. Sitakudondosha.
Okay, na nakuamini, na ndio maana nakwambia hata katika kitengo chetu sasa hivi tumelifanya hili jambo liwe siri sana, ili ufanisi wa kazi uwe mzuri zaidi.
Sawa.
Na huyu mtu faili lake ni hili, naomba uende ukamfuatilie, alafu utanipa ripoti.
Sawa kamishna, nimekuelewa. Asante sana.
Asante sana.
Habari. Okay, sawa. Sawa, nimekuelewa, nakuja sasa hivi. Sitochelewa, sasa hivi nakuja. Niko njiani. Okay.
Unaenda wapi? Unaenda wapi?
Kuna simu ya dharura imetokea, kuna mzigo umetokea mkoani umeingia sasa hivi hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo.
Nimechoka maisha ya kila siku unaondoka usiku. Si uniambie ukweli kama unaenda kwa wanawake wako.
Mary, mbona hivyo? Mary, mbona hivyo jamani? Hii ni simu tu, simu ya mtu wa kazini ambaye amenipigia. Sasa hivi kuna mzigo umeingia Dar es Salaam kutoka mkoani, inabidi niende kuwahi. Mary, mbona tuaminiani? Nenda tu mara moja alafu kisha narudi. Nenda tu mara moja narudi. Niamini, kwa mvumilivu.
Hivi Bravo,
Na Mary.
ni kitu gani ambacho unajivunia kwangu?
Mary,
Abe.
acha nikwambie kitu. Katika maisha, kama Mungu anakupa zawadi ya mtu anayekupenda, na wewe ukiamini pia anakupenda, hata kama ni maskini wa kutupwa, unalala na njaa, siku zitakwenda na utafurahi.
Kweli
Ni kweli, na hicho ndio kitu ninachojivunia kwako. Nina furaha kazini, napokuja nyumbani kama hivi, na furaha pia.
nakupenda sana.
Nakupenda pia Mary.
Ah, we. We nayo msaulifu. Unakuja na kifuu. Unakuja na kifuu. Ngoja nikupe kifuu. Mbaya sana, una raha gani? We Raha kweli wewe. Wewe humu. Ala. Mbaya sana. Wewe unachelewesha mafanikio wewe. Safi.
Karibuni.
Salama. Kwema huko.
Karibuni.
Wewe karibu. Karibu ukae hapo. Safi.
Karibuni.
Asante sana Mr. Brown.
Karibuni.
Vipi maendeleo ya kazi?
Tunashukuru Mungu, maendeleo yako vizuri.
Ujio wangu ni nafasi nzuri kwako. Kwanza nimekuja na mgeni hapo. Nilikuwa kwenye kikao, lakini kwenye kikao ambacho tumezungumziwa, Inspector Bravo nadhani ameandaliwa kwa ajili yako na timu yako. Kwa hiyo nimemleta mgeni hapo, nadhani Special Fighter yuko makini kwa kuongezea ulinzi wa kutosha kwa nafasi nyingine.
Safi.
Asante sana. Nashukuru sana kwa kazi kubwa uliyoifanya na nimemwona. Naamini kwamba umeniletea mtu ambaye ana uwezo mkubwa sana. Karibu sana kijana.
Asante.
Jisikie upo huru.
Na yote haya nimeona mimi rafiki yako haipendezi, na tunafanya mambo mengi sana, tunapata faida. Nisingefanya hivi ingetokea kuniuliza au na mimi tayari najua nani anafuatiliwa. Sasa nimeona tusivurugiwe katika mipango yetu mingine zaidi. Kwa hiyo nimemleta, nadhani atakufaa zaidi. Na namwamini yuko vizuri.
Okay. Mimi nashukuru na nimemwona, na mimi naamini kijana ulioniletea atakuwa yuko vizuri. Sawa, mimi nashukuru sana, lakini siwezi nikakuacha hivi hivi.
Oh, hilo naamini rafiki yangu, naamini.
Kwa hiyo lazima upate chochote na wewe kikusaidie. Ndio.
Haina shida.
Mbaya sana. Tena mbaya. Safi. Ah. We na wewe. Ah. Unakuwa mrefu. Safi. Yaani hivi unaweza ukamaliza mwaka hata hujashika na kushika hivi.
Mpe zote hizo.
Zote.
Yeah.
Kidogo sana. Kamata. Safi.
Mrembo anakuwa anahitaji show sasa hivi usiku. Tulikuwa nipo kaunta home.
Poa. Lipa kaunta imeisha.
Hapo. Kama shilingi ngapi hivi?
50.
Sasa ondoka na mrembo.
Umetoka hapo.
Sikia binti. Nahitaji kukoji. Ngoja. Sikiliza, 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 sikiliza please. Nahitaji tuzungumze. Naomba ukae hapa.
Nini?
Naomba ukae hapa tuzungumze. Naomba nikuulize swali na naomba unijibu kwa usahihi. Unafahamu mtu?
Hapana, simfahamu.
Niambie ukweli, ufahamu mtu? Ufahamu kabisa huyo?
Simfahamu mimi huyu mtu.
Subiri. Je, naona ufahamu?
Huyu namfahamu.
Ni nani?
Debora rafiki yangu sana.
Sasa najua sababu wewe kuwa hapa. Mtu nilikuonyesha mara kwanza anamhitaji. Anapatikana wapi?
Kazi iliyoniweka hapa ni kukuhudumia wewe na sio kutafuta watu unaowataka wewe.
Tuachane sababu ya kutoa huduma, naomba unisaidie mimi please, please, please nakuomba. Huyu mtu amefanya matukio mengi ya uhalifu, anatafutwa na mhitaji.
Baba, kilichokuleta hapa ni huduma.
Sawa, nakuomba unisaidie mimi please, nakuomba. Nielekeze tu alipo.
Lakini unajua kazi yangu mimi sio kutafuta watu, ni kutoa huduma hapa.
Okay, tuachane nayo, nisaidie mimi kama mimi please. Nisaidie.
Sawa. Huyo mtu anapatikana Kiwalani, mtaa wa Yombo, karibu na shule. Kuna sehemu moja kuna gorofa kubwa la Mr. Brown. Ndio anapatikana huko.
Asante, hicho ndio kitu nilichokuwa nakihitaji.
Wapi sasa sasa? Vipi sasa? Vipi?
Nitakusaidia.
Bado wanachelewa mpaka sasa hivi. Ah, si unajua tena, lakini sio muda mrefu.
Hao wamekuwa Waswahili.
Hapana, watafika.
Chini. Soma juu, soma juu. Soma juu.
Nimewaita hapa.
Ah, we bosi, ngoja kwanza. Mi bosi nakwambia kila siku huyo hajafunzwa kwao. We, unavaje kofia wakati bosi wako hajavaa? Unakuwa hauli. Mbaya sana.
Tulia. Kaa chini.
Ah, mbaya sana. Ndio mbaya yule.
Unajua katika maisha tulionayo furaha ni ya kwetu. Kuna wakati tunafurahi kama hivi na pia kuna wakati tunakasirika. Ndio maisha yanayotakiwa tuyaishi. Lakini kuna jambo moja tu ambalo nimelisikia. Kuna msichana ambaye anaishi na Mr. Bravo. Huyo nahitaji mkamteke, mlete katika himaya yangu. Sijui tunaelewana? Sawa. Na hilo swala lifanyike kwa haraka sana, lisichukue muda. Baada ya kusema hivyo, mnaweza mkaendelea na kazi.
Mbona upate chakula?
Nakula mbona?
Mimi unategea bwana.
Naona
Akionaje chakula hichi?
kizuri.
Yaani ndio maana nikasema uje hapa kwa sababu nataka tu furahi. Sehemu kama hizi tunaunganisha furaha zetu.
Asante.
Tuendelee.
Samahani. Sijalifahamu jina lako bado.
Ni kweli mimi naitwa Bravo Lens.
Wow, una jina zuri.
Ndio maana umelipenda. Okay, tuendelee kupata chakula. Kipo chakula cha kutosha hichi. Kula bwana, mbona unategea jamani, chakula cha kutosha hichi hapa.
Jamani, mimi nakula hapa hadi nahisi nakupita.
Okay, kula bwana. Maisha ni furaha kama hivi tumekutana, tunakula vizuri. Tunafurahi pamoja.
Sasa wewe bosi, wewe bwana wewe, na mwingine wewe. Mimi nilikwambia hivi, nataka mke ukasema nitakuozesha. Mbona utekelezi? Kwa hiyo nilisubiri, yes.
Muda bado. Wewe subiri.
Basi sana. Yaani muda bado, muda bado. Mbona hujafika wakati hata huu goko huu. Alikuwa anisaidia mke wangu, anaminya mke wangu. Ningekuwa sipati shida.
Subiri muda ufike, lazima nikutimizie ahadi yangu.
Subiri ngatimiziwa ahadi. Sawa, sawa sana. Sawa. We. Ha. Mimi na bahati ndo nimeletewa huyu eti. Kwa hiyo ndo zawadi yangu mmeniletea sasa hivi. Nimeletewa zawadi si ndio huyu? Ah.
Sikia.
Ha.
Wewe ni mali yangu.
Ah, we.
Kinachotakiwa uwe mpole.
Sawa, sawa.
Si umeelewa?
We bosi, bosi ndio kwangu huyu. Ah, we, huyu hapa, ni huyu hapa, si ndio huyu hapa?
Kuwa mpole sasa.
Eh, ni huyu hapa, huyu. Ndio huyu hapo wewe, ndio huyu.
Kuwa mpole sasa.
Sawa. Ustaarabu, ustaarabu.
Peleke ndani.
Ha, we. Sasa mnafunaje hivi kama pweza, mnakamata pweza.
Mnafurahi furahi.
Hiyo ndio mali yako.
Jamani yangu. Sawa. Mnafurahi. Na mimi yote miwili ugoko kama wabuzi.
Mary, Mary mpenzi. Njoo bwana ese. Nimerudi mwenzio sasa hivi kutoka kazini. Sasa uko wapi? Usijifiche bwana, njoo huko bwana nikwambie kitu leo yani. Huo mtindo wa kujificha ficha, njoo huko bwana. Mary mpenzi.
Tabia ya mtoto wa kike.
Siku zote wanakimbilia tu silaha. Sasa kama wewe ni mwanaume kweli, weka silaha chini nikuonyeshe uwezo. Weka silaha chini tuonyeshe niaba yako.
Meli wangu iko wapi?
Oh, Meli. Kumbe wewe ndio mwanameli wako.
Yaani bosi wewe mna mwingine bwana. Nipatie na mimi mmoja nipige peda. Nipige peda na mimi hapa.
Ujue wewe ni mtu ambaye nimekupa nafasi kubwa sana.
Ha.
Sio kila ninalolifanya na wewe ulifanya.
Nisamilie sana. Nisamilie sana.
Usijali, muda wako ukifika na wewe utafanya.
Ha. Safi, safi. Ndio maana mimi nakubali sana bosi, nakubali sana.
Nishikie simu.
Eh. Ah. Nishike TV. Yake kwa.
Yaani simu.
Hii ni simu eti.
Unasikia? Naomba muone.
Nimemwona huyo hapa. Ha! Najiona tuko wawili.
Mimi tuko wawili.
Peleke ndani.
Ah, huyu we twende ndani. Bafu sana. We twende ndani. Wow!
Peleke ndani.
Leo nakufanyia celebration. Bafu. Ananiletea ujinga mimi. Ah, nimefanya kazi sana. Ananiletea ujinga. Lakini mtu mwenyewe nilikuwa tunamdhamini hapo hathaminiki eti. Ananiletea ujinga mimi. Mbaya sana. Sasa we ukae hapa, bosi asije akakuona kama tumeshirikiana. Umefanya wewe, hatujashirikiana. Mbafu wewe. Analetea upumbavu mimi. Nishafanya.
Baby. Baby.
We boss. Ha. Unampeleka wapi tena huyu? Ha, bosi, kwani kuna shida gani eh? Ah, yule kaja amekuja huku mgeni. Ngoja bosi, ngoja. Ngoja mimi huyu namuweza huyu, ngoja nimhudumie.
Maliza.
Mgeni kafika. Mgeni nikampe huduma. Mbona anishindi yule?
Maliza wewe.
Yeah!
Inuka wewe.
Bosi, nishakufa kitambo.
Nilijua kama mtakuja. Sasa leo ndio mwisho wako. Nitaanza na huyu. Sitokuwa kwa kutumia bastola. Nitatumia mkono wangu.
No! No, no!
James,